Kushughulikia waathiriwa wa mafuriko katika eneo la Embakasi, Nairobi, kwa kutoa vyakula na bidhaa za msaada. Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, ameomba jamii na mashirika ya kibinafsi kuweza kujitokeza kusaidia Wakenya walioathirika. Aidha, amesema kuwa serikali kuu kwa ushirikiano na ya kaunti inaandaa mbinu mwafaka kutokomeza mafuriko Nairobi na maeneo mengine yaliyoathirika.
We've been having interventions to flood victims. The ones that have actually lost everything. We don't discriminate. We start off with the ones that were really affected. We have a list for them, and we're giving them mattresses, blankets, soap, and 5 kilos of rice, 5 kilos of beans. And then the rest of the citizens who come in as well, they also live with rice and beans. So we're very grateful to the government for allocating a lot of money towards food. And we're also grateful that some of the women here, especially the pregnant ones and the ones with children and the elderly and the disabled, are walking away with a mattress and a blanket. Government is doing its part, but we need a lot more support from the general public that have things in their houses that they're not using.
Na mtazamaji.